Naitwa Fanis Karemi na mimi ni mwigizaji, nafanya sanaa ya jukwaa, stage play, na nilijiunga hapa mara ya kwanza kitambo kiasi nikifanya bado stage play, alafu nikarudi tena nikiwa attaché under theatre and drama production. Sanaa ya uigizaji wa jukwaani ukijaribu kuifananisha na kwa mfano kama filamu ama tuzingatie filamu, naweza sema ya kwamba sanaa ya jukwaani iko na sheria zake, sababu ni kwa kimombo twaiita live. Kama ya filamu unaweza sema kwamba iko pre-recorded, unaishoot kabla alafu ndio unaidisplay kwenye audience, lakini sanaa ya jukwaani ni sanaa live, ni hapo hapo, uko jukwaani na audience wako hapo mbele yako wanakutazama na pia wanaangalia. Ni sanaa pia inahitaji umakini na kwa sanaa kama hiyo pia unaweza pata kuna wakati kuna interaction, kuna ule mwingiliano kati ya audience na the actors kama kwa participatory theatre. Tukizingatia kama sanaa za zamani na sanaa za sahii, tunaweza pata kuwa kuna influence from the western, sijui kwa Kiswahili, hiyo ni lugha ya Kimombo. Unapata kuwa sanaa ya kitambo ilikuwa authentic. Sahii kuna mambo mengi yenye yameingiliana, kuna tunapata ideas mbalimbali kutoka kwa filamu, kutoka kwa mambo yanayoendelea, na pia urbanization imechangia sana. Huo ndio utofauti, sababu utapata zile ile ya kitambo sana sana ilikuwa tunazingatia ngano, zile stori za kitambo, ngano za kale, vitu kama hizo, lakini kwa sasa ni mambo mengi iko very diversified. Alafu masuala ambayo tunashughulikia sahii katika sanaa mengine labda hayakuwepo enzi hizo. Mimi binafsi napendelea sana ndio mtu aingie katika filamu, uwe umepitia katika sanaa ya jukwaa, uwe umeperform katika theater, uwe umeperform katika stage, sababu ukiangalia kama sanaa ya jukwaani, kama nilivyosema, iko a little bit complicated such that ni lazima uwe umeshika, uwe umeiweka akilini ile script, unajua mfuatilio wa hiyo script, uwe unaweza kuongea kwa kusikika, unaweza kuproject sababu kwenye filamu mambo kama hayo hayapo sana, na ndio maana ukichukua msanii mwenye ameanza katika jukwaa umweke na mwenye ameingia tu mtandaoni akafanya research akaingia katika filamu, kuna utofauti, sababu kuna zile basic principles za sanaa ya jukwaa ambazo msanii atakuwa nazo. Itakuwa ni haraka yeye kuelewa script na kuiweka akilini, na pia katika uongezi wake atakuwa, sababu amezoea kuongea kwa sauti, kutoa sauti katika stage.